Baada ya Rais William Ruto kuwateua mawaziri watatu ambao ni wandani wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameitisha vikao viwili maalum Alhamisi wiki ijayo kujadili na kupigia kura ripoti ya kamati ya uteuzi itakayowapiga msasa mawaziri hao mapema wiki ijayo. Mawaziri watakaopigwa msasa ni pamoja na waziri wa afya wa hapo awali Mutahi Kagwe, gavana wa zamani wa Kiambu William Kabogo na gavana wa zamani wa Nakuru Lee Kinyanjui. Kuteuliwa kwa watatu hao kukijumuisha baadhi ya mageuzi serikalini yaliyofanywa na Rais William Ruto. Mutahi Kagwe akipendekezwa kujaza nafasi ya aliyekuwa waziri wa kilimo Andrew Karanja ambaye sasa ameteuliwa kuwa balozi wa Kenya nchini Brazil, Kabogo akiteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia na kuchukua nafasi ya waziri Margaret Nyambura ambaye ameteuliwa kuwa balozi, huku Lee Kinyanjui akitarajiwa kuchukua nafasi ya Salim Mvurya na kuongoza wizara ya biashara na uwekezaji baada ya Mvurya kuhamishwa hadi wizara ya michezo na masuala ya vijana. Uteuzi wa watatu hao unajia baada ya Rais William Ruto kumtembelea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta nyumbani kwake Ichaweri, wengi wakidadisi kuwa uteuzi huo unanuia kuimarisha ushawishi wa Rais Ruto eneo la Mlima Kenya.
Asante sana. Asante. Ah, karibu sana bwana.
James Mwangi, Undugu TV.